Naitwa Marius Bwire, mzazi wake na Constatine Marius. Kwanza kabisa natoa shukrani zangu za dhati kwa waandishi wa habari ambao mlifikia hatua ya kufika, mlithubutu niseme, mlifika kwangu kwa ajili ya kupata taarifa za msiba uliokuwa hospitali ya Mloganzila. Lakini siku hiyo hiyo mlipofika, na siku hiyo hiyo saa 11 nikapigiwa simu na mkurugenzi wa hospitali ya Mloganzila na mkuu wa kitengo cha ustawi wa jamii kwamba niende hospitali nikachukue mwili wa mtoto wangu. Lakini nashukuru sana kwa siku hiyo alinipigia muda umeenda. Nikawaahidi nitakuja kesho kwa sababu nipo Morogoro, na walinikubalia. Na jana kweli nimefika hospitali ya Mloganzila nikaripoti nilipoelekezwa na mkuu wa kitengo cha ustawi wa jamii. Kaingia ofisi za ustawi wa jamii nikajielezea, lakini baada ya kuwa nimejielezea na nilikuwa na document ile ambayo aliniambia niende nayo, nikatoa ile document nikawapa. Baada ya kuwa nimewapa ile document, walifuata taratibu walizokuwa wameelekezwa na kuniruhusu kuchukua mwili wangu bila gharama yoyote. Kwa kweli nawashukuru sana waandishi wa habari, pia na sisi wananchi ambao tunafanyiwa haya tusiyowajua. Kwa kweli naombeni wananchi tufunguke kiakili. Tunapokuwa tumekwama sehemu, hebu tuangalie vyombo vya habari vinatusaidia nini. Kwa sababu mimi pale nilikuwa nimeshakwama, sikumpata diwani, sikumpata mbunge, sikumpata mkuu wa wilaya, sikumpata mkuu wa mkoa. Nilikuwa nimeferi. Na hapo kama ningechukua jukumu sasa, jitihada ya kusema ngoja mimi nimuache, tumwachie Mungu, hao jamaa watazika mwili wa mtoto wangu. Na ndio hatua iliyokuwa imefuata. Lakini baada ya kupata akili, Mungu aliniongoza niwaone waandishi wa habari. Baada ya kuwa nimeongozwa na kwenda kuwaona waandishi wa habari, kwa kweli niwashukuru, mmepaza sauti kwa ajili ya mtoto wangu na nimepata mwili wa mtoto wangu. Leo nipo makaburini nazika. Mungu awabariki sana, Mungu awabariki sana, Mungu awabariki. Naomba uhuru wenu wa vyombo vya habari ulindwe, ulindwe, ulindwe sana. Sisi wananchi masikini ambao tuko chini sana, kuna mambo pia tunafanyiwa tusiyoyajua. Kwa hiyo kama kuna mambo tunafanyiwa tusiyoyajua, tunachukua vitu basi Mungu mwenyewe atajua. Hebu tujaribu kujipa moyo kuangalia vyombo vya habari vinatusaidia kitu gani, kama mimi nilivyothubutu. Kwa hilo mimi kwa kweli nawashukuru, sina mengi ya kuongea, bali Mungu atawalipeni kile mlichonifanyia. Mimi nilikuwa naiomba serikali yetu ya Tanzania sana, Mama Samia Suluhu Hassan na spika wa bunge wajaribu kuangalia sheria hizi za kukatalia miili. Mimi huyu mtoto hakuugua kwa muda mfupi, kwamba ameugua muda mfupi, kwa hiyo kile nilichokuwa nacho kingeweza kunisevu nikamtoa huyu mtoto hospitali. Lakini huyu mtoto kaugua ndani ya miaka mitatu. Ndani ya miaka mitatu nimeuza shamba, nimeuza viwanja vyangu na kibanda changu, mpaka leo nimepanga. Unaona? Sasa hebu wajaribu kwa wanaangalia sheria ziwepo. Sheria ziwepo pia na hawa wanaozisimamia. Yaani tuseme kwa mtu wa mwisho, hawa wanaokuwa wanasimamia, kwa mfano wale, mimi nilikuwa Mloganzila, wale madaktari wa Mloganzila hao wa chini, hebu wajaribu kuwa wanaelewesha watu wanaopokuwa wameachwa na watu wao na wapendwa wao pale hospitali, waweze kuwaelewesha. Kwa mfano mimi niliuliza, ni mmenipa bili ya shilingi milioni 5. Ni wapi nitakapokwenda kutoa malalamiko yangu kuhusu hii bili? Sina uwezo wa kuilipa, lakini niliambiwa wewe nenda katafuta hela ukalipe. Unaona? Ni wewe nenda katafuta hela ukalipe. Uamuzi labda nikuombe nenda mochari ukapewe gharama za mochari. Yaani wana majibu kidogo ambayo hamueleweshi mtu kwenda kupata haki yake.
Mimi naitwa Shakira Hamisi Asmani. Tulioko wengi ni watu ambao ni wa hali ya chini, kama alichotendewa jirani yetu, kwa sababu aliteseka sana na huyu mtoto kwa muda mrefu, amemuuguza kwa muda mrefu bila mafanikio yoyote. Alafu leo inafika hatima ule mtoto anafariki, alafu anaambiwa atoe milioni 5. Sasa milioni 5 kwa mtu kama sisi wa hali ya chini inatokea wapi? Wakati bado mtu ana majonzi na ana machungu jinsi alivyoteseka na mwanae bila mafanikio yoyote.
Kwa kweli ni kitu ambacho tumeumia sana, na sio yeye tu, ni wengi wanaopitia mapito kama hayo, lakini hawana msaada wowote. Kwa kweli nchi yetu huko inapotupeleka sio pazuri, tunakosa amani naye, tunakosa imani na nchi yetu, kwa sababu tumekuwa kama wakimbizi, yani kama vile nchi sio ya kwetu. Kama hili lililotokea, yani madaktari wajifunze kwamba wanachowafanyia wananchi sio kitu kizuri. Maana sasa hivi hatuna amani, hata unaenda hospitali huna amani. Kama huna hela wewe sio huwezi kupata matibabu yoyote. Kinachoangaliwa ni hela katika mahospitali yetu, sio utu. Utu hamna.
Kwa majina yangu naitwa Thomas Albert Secheja, jina langu maarufu wamezoea kuniita Kikwete. Ni mwenyekiti wa serikali za mtaa, mtaa wa Mlimani, kata ya Mkundi. Tulikuwa na tatizo la kufiwa mtaani kwetu. Kijana wetu alifia Dar es Salaam Mloganzila baada ya kuugua muda mrefu. Kiukweli familia ikawa imehangaika sana kwa matibabu, lakini pia kutokana na mazingira ikashindwa kufanikisha gharama za hospitali. Maana yake sasa gharama, hatua ya mwisho baada ya marehemu kufariki, tulikuwa tunadaiwa zaidi ya milioni 5 na zaidi. Kwa hiyo familia ikawa uwezekano wa kupata hiyo ikawa imeshindikana. Ndipo prosesi na mahangaiko kufuatilia sehemu mbalimbali kwa ajili walau kuugomboa mwili huo, lakini zikawa zimeshindikana. Serikali ikatusikia, watu mbalimbali wakatusikia, ndipo tulipokuwa tumekabidhiwa mwili wa mtoto wetu ambaye ni marehemu. Kama mnavyoona sasa hivi tuko hapa Maloloni kwa ajili ya mazishi. Kwa niseme waandishi wa habari, kwa jitihada ambazo mmefanya kuongeza sauti na kuweza kuonekana kabisa kwa jambo hili, tunawashukuru sana sana sana, na wote walioshiriki mpaka kupata mwili huu. Tunashirikiana hata kwenye hili, tumeshirikiana vizuri. Hata hatua ya mwisho waliomba barua ya utambulisho kutoka mtaani kudhibitisha ili tukauchukue ule mwili. Ombi langu sasa, wanapokutana na jambo kama hili, wanapopata barua zetu kutoka hapa chini zinazoeleza hali halisi ya maisha ya watu walivyo, watusikilize, tusaidiane ili kuepuka usumbufu huu unaopatikana kwa familia inapokuwa imepata majanga.